Asante ndugu mtangazaji. Mimi wito wangu kwanza, napenda kuwapongeza na kuwashukuru sana, hasa wateja wetu ambao wamekuwa wasio wasumbufu sana, hasa linapokuja swala la kukusanya kodi. Nawapongeza sana, wanalipa kodi kwa wakati, lakini pia ningependa kutoa rai kwa ambao wamekuwa kidogo wanakuwa wanasuasua, wanasita sana kutoa kodi zao. Jamani, shirika lipo lina makubaliano na mpangaji. Unachotakiwa kufanya ufike kwenye ofisi zetu ili tupangiane deni lako na kwenda kulimaliza namna gani, kwa sababu usipofanya wajibu wako huu wa kulipa kodi, shirika litaweza kuchukua hatua ambazo zitakuwa si za kupendeza, ambazo zinaweza zikakupelekea mbele ya jamii ukaonekana hufai, kwa sababu hatua zinazochukuliwa kama mtu alipi kodi ni eviction. Tutakutoa kwenye jengo letu ili tuwape watu ambao wanakuwa wanahitaji wa hizo nyumba. Lakini pia natoa wito kwa watu ambao wanahitaji nyumba za kununua. Shirika bado zina nyumba Dodoma, mnakaribishwa. Nyumba ziko Iyumbu sasa hivi ambazo ziko available. Tuna nyumba kama 70, bei ni nzuri, mnaruhusiwa kuja kununua aidha kwa cash au kwa kupitia financial institution. Utamortgage nyumba yako, utapata mkopo. Na bei ya hizi nyumba zilizobaki sasa hivi zipo kati ya milioni 90 na milioni 100. Ni nyumba za vyumba vitatu vya kulala, zinakuwa zina sebule, jiko, public toilet na store. Kwa hiyo ni nyumba kubwa, ni standard, nyumba ya kawaida kabisa na ni ya kisasa, na unakuwa na eneo lako kabisa katika hiyo kiwanja kinakuwa kina square mita 500, square mita 700. Na unaweza kujiuliza kwa nini nimesema bei ni milioni 90 mpaka 100. Nyumba zinaweza zikawa zinafanana kwa maana ya ramani, lakini mahali ilipo hiyo nyumba ndio panapopelekea ile bei ikatofautiana moja na nyingine. Sababu nyingine inakuwa kwenye kiwanja ambacho kina ukubwa wa square mita 700, nyingine 900. Hiyo ndio ambayo inapelekea kwamba bei zinakuwa hazifanani kwa sababu ya bei ya kiwanja. Lakini pia mtangazaji, ningependa wananchi waelewe kwamba bei ya nyumba hizi ni nzuri kwa kweli, kwa sababu hiyo katika hiyo milioni 90 unayonunua nyumba, humu ndani kuna gharama ya kiwanja, kuna gharama ambayo shirika imeingia kukuletea umeme mpaka pale, miundombinu yote, gharama ya kukuletea maji mpaka pale kwenye nyumba. Alafu pia ni nyumba ambazo hupati struggle ya wakati wa kujenga, umefukuzana na mafundi. So, yani ni nyumba ambayo unaikuta, unainunua, unapewa hati yako, unaendelea kuishi katika hiyo nyumba. Na wito huu wa kuja kuzinunua hizi nyumba si Dodoma tu, hii ni nchi nzima. Popote pale Mtanzania ulipo, uko Musoma, uko Tanga, uko Mwanza, shirika la nyumba lina ofisi mikoa yote. Fika katika ofisi zetu za mkoa huu ambao ulipo, uliza kwamba bwana, mimi nataka kuwa na makazi Dodoma. Watakusaidia, utamkuta manager wa mkoa husika na wafanyakazi wa mkoa huo utawakuta, watakusaidia, watakulinki na sisi. Sisi hapa Dodoma jukumu letu itakuwa ni kukupokea, kukuonyesha eneo la mradi ulipo na uchague nyumba yako ili uweze kuendelea na taratibu zingine. Kwa hiyo nyumba ni za Tanzania wote, si za watu wa Dodoma tu. Mnakaribishwa sana, karibu sana Dodoma. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.